Shetani na mawakala wake wanakuwekea mtego ambao utakuharibia kazi, mtego ambao utakuharibia kazi au utapunguza ufanisi wako au utendaji wako katika kazi. Kwa hiyo hii mitego ni mingi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kitabu kile cha Zaburi tusome kidogo pale, Zaburi ya 124, Zaburi ya 124. Mitego ni silaha ya kimkakati ya shetani. Mtego ni silaha ya kimkakati ya shetani. Wakati mmoja nilisema, nikafundisha na tukafanya maombi juu ya jambo hilo, lakini leo tena twende mahali hapo. Tumeona shetani na mawakala wake wanaweka mitego, na mitego ni mingi na mingi hata hatuijui, lakini wanaitega. Wanaitega kwenye ulimwengu wa mwili, wanatega kwenye ulimwengu wa roho. Mtego unalenga kunasa. Mtego unalenga kunasa. Unasu uingie kwenye ule mtego. Na kwenye hiyo Zaburi ya 124 mstari ule wa 6 hadi wa 8, Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Sema mawindo.
Mawindo.
Sema mawindo.
Mawindo.
Mwindaji anapoenda kuwinda anatumia mtego tofauti tofauti. Anaweza akavizia ili kunasa, anaweza akachimba shimo, anaweza akaweka wavu, anaweza akatengeneza nyavu, anaweza akatengeneza waya. Kuna mitego mingine ya kisayansi zaidi, mingine ya kiasili, kwa namna tofauti tofauti. Kwa na shetani anakuwinda. Mwambie jirani yako unawindwa na shetani na mawakala wa shetani. Shetani na mawakala wake wanakuwinda. Wanawinda maisha yako. Wanawinda hatima yako. Wanawinda familia yako. Wanawinda ndoa yako. Wanawinda kazi yako. Wanawinda biashara yako. Wanawinda cheo chako. Wanawinda chochote cha thamani ulichonacho ili waibe, ili waharibu, ili waue. Wanawinda, wanawinda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Mstari wa 7 anasema, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Tunamwomba Mungu asikie na Mungu atuokoe. Nabii Habakuki anasema, Mungu mbona usikii ili uokoe, utuokoe na watu hao wabaya. Na sisi leo tunamwambia Mungu, sikia na utuokoe na mtego wa mwindaji, shetani na wakala wake. Haleluya. Mungu sikia na utuokoe kwenye mitego ya wawindaji wanaowinda nafsi zetu, wanawinda roho zetu wazipeleke jehanamu, wanawinda nafsi zetu ili kuweza kutumiliki na kututawala kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Wanawinda akili yako, wanawinda ufahamu wako, wanawinda ufahamu wako ili wakishauteka, wakishaunasa kwenye mitego yao, wanaweza wakakuendesha. Kwa hiyo nasi tunasema leo ni siku ya Mungu kutuepusha, ni siku ya Mungu kutuokoa na mitego mbalimbali ya wawindaji. Mitego yao itavunjika, nafsi zetu zitaokoka. Haleluya. Mitego yao itavunjika, roho zetu zitaokoka. Mitego yao itavunjika na miili yetu itaokoka. Mitego yao itavunjika, ndoa zetu zitaokoka. Mitego yao itavunjika, biashara zetu zitaokoka. Mitego yao itavunjika na kazi zetu zitaokoka. Mitego yao itavunjika na watoto wetu wataokoka. Familia zetu zitaokoka. Mitego yao leo Bwana ataivunja na kanisa litaokoka. Kanisa litaokolewa na mitego yao. Familia zitaokolewa na mitego yao. Kazi zetu zitaokoka na mitego yao.
Biashara zetu zitaokolewa na mitego yao. Maisha yetu yataokolewa na mitego yao. Hatima zetu zitaokolewa dhidi ya mitego yao. Baadaye yako itaokolewa na mitego yao. Haleluya, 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 haleluya. Anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege. Mungu atakuokoa kama ndege anavyookolewa kutoka kwenye mtego wa mwindaji.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Utaokolewa aidha uwe umeshanaswa tayari na huo mtego umeshaingia. Maombi ambayo tunaenda kuyafanya wakati huu yatakutoa kwenye huo mtego katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ama mtego uko mbele, siku za usoni, siku zako za mbeleni, wameweka mtego ili kukunasa kwa ajili ya kuua, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kukuibia. Utaokolewa na huo mtego katika jina la Yesu Kristo. Utaokolewa na huo mtego katika jina la Yesu Kristo. Wanazo hila na hutumia mitego kama nilivyosema kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Wakati mwingine kwenye ulimwengu wa roho hutumia vitu mbalimbali kama ndoto. Unaweza ukawa uko kwenye ndoto ukaletewa chakula, kumbe kile chakula kwenye ulimwengu wa roho wamekutegesha tu. Wewe unaona ni chakula, unaona ni kuku, unaweza ukaona ni samaki mtamu pale unamuona, lakini kumbe mle ndani ni sumu. Kwa hiyo unategeshwa sumu, lakini kwa nje wanaweza wakasababisha ukaona kana kwamba ni kitu kizuri na ukaenda kukishiriki, au ukaona kuna mtu fulani akakupa mpango fulani kwenye ndoto, au ukaona unaenda mahali fulani, au ukaona unasema, au unakutana na watu fulani, unaongea, unafanya kwa hiyo kati ya eneo ambalo shetani ulitumia kutega mitego yake na mawakala wake hutumia kutega wenye haki wa Mungu ni eneo la ndoto. Kwa hiyo utaenda kumwomba Mungu ndoto yoyote ambayo ilikuwa ni mtego wa ibilisi kwenye maisha yako na ikatumika kukunasa, ikatumika kuweka sumu, ikatumika kuweka uharibifu, ikatumika kupanda mbegu ya mauti kwenye maisha yako. Leo Mungu akuokoe na huo mtego katika jina la Yesu Kristo. Bwana akasikie na akakuokoe na huo mtego katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Mungu makofi kama jambo hilo naamini ni fungu lako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema mtego. Kwenye ile Habakuki tumesikia akisema kwamba hawa wanatumia ndoano. Unapotumia ndoano unapoitumia kama mtego lazima uweke na chambo. Sema chambo.
Chambo.
Sema chambo.
Chambo.
Sema chambo.
Chambo.
Kwa hiyo hawa mawakala wa shetani, jeshi la pepo wabaya, mizimu, jeshi la pepo wabaya, wale ambao wanawinda nafsi yako, wanawinda roho yako, wanapokuwa wanakutega hawaleti zile ndoano zao ukaiona kama ndoano, lazima inaingizwa kwenye kitu kinaitwa chambo. Na wanaangalia unapokuwa unawinda kila mnyama au nyama mbalimbali au unatega samaki, unatumia ndoano, lazima ujue samaki huyu anapenda kitu gani. Kile kitu anachokipenda zaidi ndicho natumia kama chambo. Mwambie jirani yako chambo.
Chambo.
Mwambie jirani yako chambo.
Chambo.
Kwa hiyo hata shetani anapokuja kukutega anajua vitu vyako, anajua mambo yako, anajua ni jambo gani ambalo sasa akipitisha mle ndani akaficha ndoano ni rahisi sana wewe kumeza, na baadaye ukishameza ndio anavuta na anafyatua, unashtukia kumbe umeshanaswa kwenye mtego. Haleluya, haleluya. Mungu atakupa maarifa ya kwamba mtego utakapokuja, hata kama ile ndoano imefichwa kwenye kitu unachokipenda sana, basi utaweza kugundua kwamba okay, hapa kuna mtego, hapa kuna ndoano, na utaokoka na huo mtego katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama unapenda fedha sana kuliko kumpenda Mungu, watakutega kwa njia ya fedha. Watakutega tu kwa njia ya fedha. Naomba Mungu, mtego wowote utakaokuja kwa staili yoyote ile, Mungu akupe neema ya kuugundua na Mungu akupe neema ya kutegua huo mtego katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana atakuokoa na mitego yao katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Atakuokoa na kila mtego kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yale mambo ambayo una kiu nayo, yale mambo ambayo una hamu nayo sana, yale mambo ambayo unayasubiria kwa hamu kubwa, kwa shauku kubwa, kwa kiu kubwa, Lazima uangalie yanapokuja, uyakague vizuri, sio tu kwa sababu una kiu basi ukiona maji tu unakunywa tu yale maji. Wengine hata bila kuomba, bila kusali, kwa sababu maji yamefika pale, anayo haraka, alikuwa anamuomba Mungu ampe maji na maji yanafika pale, hana nafasi hata ya kusali. Lazima usali. Mwambie jirani yako, lazima usali. Katika kusali, katika kuomba, kabla ya kula, kabla ya kutumia, unategua mitego mbalimbali inayoweza kuwa imefichwa au imeambatanishwa na hicho kitu. Maana unapokuwa unamuomba Mungu, shetani anasikia maombi yako, na wakati mwingine anafanya fasta kukujibu kuliko hata kabla Mungu hajakujibu. Wakati mwingine anajua Mungu ana ratiba yake, ana muda wake. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Na wewe wanaweza kukutengenezea kiu, wanaweza kukutengenezea hamu isiyokuwa ya kawaida nje ya wakati wa Mungu, ili uanze kuomba na kuhangaika na kupambana na Mungu. Kumbe ni mtego tumewekewa. Na wanapokuona sasa wamekuchochea vya kutosha, kiu yako na hamu yako imekuwa ya kutosha, wanajua Mungu si wakati wake, wao wenyewe wanakutengenezea majibu, wanakuletea majibu. Sasa ili uweze kuokoka na mitego ya aina hiyo, omba kabla ya kula. Mwambie jirani yako, omba kabla ya kula. Omba kabla ya kutumia. Omba kabla ya kutumia. Unamwomba Mungu, Mungu ninaomba, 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 ninaomba nipate kazi. Na unaona kabisa kwamba okay, unakuwa unahitaji kazi. Lakini kazi itakapokuja usiingie tu kwenye hiyo kazi bila kusali. Sali kwanza. Haleluya. Haleluya, haleluya. Unamwomba Mungu, Mungu nipe mme, Mungu nipe mme, Mungu mimi nimechoka maisha haya, Mungu mpaka lini? Mungu angalia ninazeeka. Ndio Mungu anajua kuliko hata unavyojua wewe. Haleluya. Anajua sana kuliko wewe unavyojua. Mungu nipe mke, Mungu, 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 Mungu. Basi sasa usipoangalia hiyo, Mungu nina kiu na kiu na kiu, jamaa wanakuaishia. Haleluya. Haleluya. Anakuja mchumba pale haraka haraka. Bwana tu anakuuliza, umeuliza Mungu huyu ndiye? Bwana mimi nimeomba vya kutosha, kitajulikana huko mbele. Sasa baadaye kinapokuja kujulikana unasema ningejua ningesubiri. Haleluya. Nasema halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Nimekumbuka miaka mingi sana, miaka mingi sana. Wakati huo ndo nimeokoka tu nikiwa mwanafunzi wa chuo. Sasa kuna mwanafunzi mmoja mwenzetu alikuwa anasumbuliwa na nguvu za shetani. Sasa siku moja tukawa tuko kwenye maombi eneo fulani, na yule ndugu akawa amekuja pale. Sasa wakati tunaomba, ghafla zile roho zikainuka ndani yake zikaanza kufanya vurugu pale. Sasa zilipokuwa zinafanya vurugu, zinafanya vurugu pale, tunaomba, tunaomba. Sasa wakati tunaomba, yule roho akasema, kwanza huyu nilitakiwa, yani alitakiwa amekufa, lakini tumejaribu kumuua tumeshindwa. Na anasema yule pepo sasa anasema hivi, pepo, miaka mingi nafikiri 2003, 2002, 2003. Yule pepo anasema, yule pepo akawa anasema huyu alikuwa anakula chakula chake tukaweka sumu, lakini akasali. Aliposali kuombea kile chakula, kabla ya kula, ile sumu ikageuka kuwa maji. Kwa hiyo anasema tumetumia huo mtego kwa muda mrefu, lakini tumeshindwa kumnasa. Kwa nini? Alisali. Alipoomba Mungu akategua ule mtego wa sumu kwenye chakula. Muulize jirani yako, unakula kabla ya kusali? Unakula kabla ya kuomba? Kabla ya kutakasa chakula? Haleluya. Muulize, unaomba kabla ya kula? Amekujibuje? Na lile swali la kwanza alijibuje? Lile swali la kwanza alijibuje?
Swali la kwanza ilikuwa nasema unakula kabla ya kuomba. Swali la pili nimesema unasali kabla ya kula. Haleluya. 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 Kwa hiyo kusali kunaweza kukategua mitego mingi. Haleluya. Na sisi tuko hapa tayari na Mungu ameshajipanga kabisa kwa ajili ya kutegua mitego mingi kwenye maisha yetu. Uko tayari mitego iteguliwe? Uko tayari sumu zibadilishwe kuwa maji ya kunywa? Uko tayari sumu zigeuzwe kuwa maji ya kunywa? Uko tayari mauti igeuze kuwa uhai? Uko tayari laana igeuke kuwa uzima? Piga makofi na vigelegele kwa Bwana anayetegua mitego, kwa Bwana anayetegua mitego yao. Haleluya, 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 haleluya. Wametega mtego wa maisha mafupi, Mungu anageuza inakuwa maisha marefu. Nasema inakuwa maisha marefu. Inakuwa maisha marefu. Itakuwa maisha marefu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Anasema wameweka ndoana, wameweka wavu. Sehemu nyingine kwenye Biblia inasema wametega wavu wao alafu wakanaswa wao wenyewe. Haleluya, haleluya. Biashara nyingine itakayotokea wakati huu mahali hapa, wakati huu popote ulipo, ni kwamba Mungu anaenda kusababisha zile nyavu alizokutegea maadui zako ziwanase wenyewe katika jina la Yesu. Zile nyavu walizotega, zile nyavu walizokutegea, mashimo waliyokuchimbia, Biblia inasema watatumbukia wenyewe, shetani na jeshi lake. Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani na jeshi lake la pepo wabaya, haleluya, watanaswa kwa mitego yao wenyewe. Kwa hiyo tunaenda kuomba. Haleluya.